So ladies and gentlemen, leo nataka kukuletea habari hapa na ni mkasa mzima wa P Diddy, mkasa mzima wa P Diddy ambapo ulivuma hapo mwanzoni takriban miezi 3 iliyopita mpaka saa hino na watu wakanyamazia, lakini huyu jamaa alipokuwa bado yuko kwenye seli akisubiria mahakama ya hukumu yake ili iweze kusomwa rasmi, bana, kuna video ambazo zilivuja tena kwa mara nyingine ya pili kwa kile kisa chake ambacho yeye alikuwa anafahamika kutumia mafuta na kuingia wanawake na wanaume kwa mparange, yani kuwaingia kwa sehemu ambazo sio sahihi ili kujiridhisha nafsi yake ama kujiridhisha yeye mwenyewe na pamoja na ile miungu aliyokuwa akiiabudu.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Thank you, God, for living another year. Woo!
Na mostly huyu jamaa alikuwa akipenda sana kutumia ma celebrities especially wa Afrika pamoja na wauzunguni wote kwa pamoja. Alikuwa yapenda sana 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 kuwatumia ili awafanye wa hit ama awafanye wakuwe maceleb zaidi na zaidi. Tunao maceleb kutoka Afrika ambao sitawataja kwa sababu sijapata lawyer kama KG, na nikipata lawyer nitakuja hapa nitataja selebu mmoja baada ya mmoja, ndo nitakuwa sina evidence, najua kitaniramba.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me.
So ladies and gentlemen, sasa hii imetokea scandal nyingine ya P Diddy baada ya kwamba video zimetokea ambapo huyu jamaa alikuwa akilala na maiti, na maiti zote alizokuwa akipelekewa walikuwa ni watu specifically ambao wamefariki kwa any incident, walikuwa wanachukuliwa ni kama biashara, wanapelekwa nyumbani kwake huyu jamaa na yawaingia na mafuta sehemu zao za nyuma, akirecord video for the purpose of the business of that culture ambayo anaifanya, ama nitasema ile kitu ambayo alikuwa anaifanya just because of what?
Happy to Thank you, God, Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday
Fulus, money, maokoto.
to
Kikweli kabisa, this is what I decided to bring for you ili to learn lesson from this. Najua watu wengi wanauliza sasa, KG, ukituletea habari kama hiyo inamaanisha nini, ama unataka kutufundisha nini, ama what is your intention of you bringing certain information? Nataka nirudie nikwambia kwamba huyu jamaa ambaye anajiita P Diddy, mpaka imefika time mpaka watu wakawa wanasema ukiitwa P Diddy inamaanisha wewe ni yule mwanamume ambaye unapenda kuingilia wanaume wenzako ama unapenda kuingilia wanawake, lakini sehemu zao za nyuma, sio zile sehemu zao ambazo zimewekwa tujiridhishe nazo kama wanaume, ni zile sehemu zao za nyuma of which hata kama ni mke wako wewe unapenda kumwingilia upande ule wa kule.
Happy birthday me.
So ladies and gentlemen, what is my information, ama ladies and gentlemen, why have I brought this thing? Nataka nikwambia kwamba we do see a lot of people outside there enjoying. Tunaona watu wengi sana kule nje wana enjoy maisha yao, wanakula bata wanavyosema wenyewe Waswahili, yani wana enjoy maisha yao vizuri sana kupindukia, in a way that inafika time mpaka sisi ambayo tuko kule kando we are admiring that life, yani tunatamani yale maisha. Ushaitamani maisha ya mtu ambaye unamwona labda ana kila wakati yeye ni mtu wa mandege, anaenda nje ya nchi saa yote na umuone ana kazi yote ambayo anaifanya, ambao unaweza ukafikiria huyu jamaa anapiga kazi fulani, alafu unasikia watu sijui oh, Mwenyezi Mungu amebariki, usimseme vibaya nini na nini. I think you have heard of these people. Kikweli, what I can say is don't admire someone's life. This is the information that I brought for you today. Yani usiwahi tamani maisha ya mtu yoyote yule, endapo ni tajiri, endapo ni maskini, endapo ni bilionea, trilionea, usiwahi tamani maisha yake kabisa. Ask me why. Because huyu jamaa ama huyu mwanamke ambaye wewe unatamani maisha yake, unamwomba Mwenyezi Mungu, I wish ningekuwa mtu kama fulani, ama Mwenyezi Mungu nibariki na mimi pia nipeleke ndege, ama na mimi pia nipeleke gari kama ya mtu fulani. Kwani yule mtu fulani alisoma wapi? Kwani yule mtu fulani pesa yazipata wapi? My friend, what I can tell you, usiwahi tamani hayo maisha ya mtu. You never know whatever that guy anapitia mpaka anapata hizo pesa. There's a lot of things that these people are doing in order for them to earn that amount of money ambayo anatumia. Usione mtu akona mandege, magorofa, manini, kila kitu anahanga, alafu tukae tu tukisema hey, mazee mtu fulani ana enjoy. A lot of people from Tanzania, me I can tell you a lot of people. Sitataja name by name, but I'll tell you a lot of people in Tanzania, most of them, hata Kenya pia. It's not only Tanzania, hata Kenya pia, especially ama celebrities wenu, ama celebrities, wacha tuseme celebrities wetu, ama celebrities wetu kutoka East Africa, Africa kwa ujumla, the celebrities you see them, tunaona wanaendesha magari mazito mazito just because unaweza unashangaa huyu mtu ni biashara gani anafanya, ati ni mwimbaji. Okay, akiimba akifanya show anapata pesa ngapi sana? You can just imagine ukienda pale unaambiwa sijui ile show watu wameingia pale na 500 500, okay, akapewa pesa fulani pesa fulani. And most of them unapata they are going in the, wanaenda kwa mashows nyingine kwenda tumbuiza watu Na baada ya kwamba ametumbuiza, mtu anakuambia sijui, oh, nimeenda pale nimelipwa milioni 20, so that ujue yule mtu ako na hela. But the real sense, ukimfuata yule ambaye amemlipa, atakwambia sijamlipa hiyo pesa ambayo yeye ametangaza kule, ameongeza masufuri tu ili nionekane mimi nimemlipa pesa nyingi, ama ili nionekane mimi yeye ni, mimi nimemlipa pesa nyingi ambazo nyinyi mkimwona anafanya jambo fulani mtajua kwamba zile pesa alizipata kupitia show ambayo alikuja akaifanya kwangu. But the real sense, kuna story nyuma ya pazia ambazo nafaa tujue, na si lazima tuambiwe kila kitu. Tunafaa tujifunze kwenye mafunzo kama haya. Huyu jamaa ambaye anajiita P Diddy ameng'ang'ana sana ili kupata kitu ambacho anakiita haki yake kwenye mahakama, na ikafika mpaka time akawa yasema yaendeshwa mbio kwa sababu yeye ni mweusi. Lakini kiukweli kabisa zile video ambazo zilipatikana ambazo zimezuiliwa na koti ya United States of America as we are talking sahihi, ni video ambazo ni chafu na hakuna mtu yote ambaye anaweza tamani kuziona. Na ile kisa ambayo ilikuwa pale mwanzoni, alikuwa anaambiwa anapenda sana kununua. Ukienda kwa nyumba yake, those people, kuna watu ambao walivisit kwa nyumba yake P Diddy, ambao alikuwa anaambiwa anatumia mafuta ya baby oil kufanyia hizo ngono zake kwa wanaume, special ma celebrity, na anatumia kuwaingia sehemu zao za nyuma. Na kikweli evidence ilienda ikapatikana pale, na wale ambao walikuwa wakienda kwa hizo parties pale ndani, wale kwa hizo masherehe zao previously, walikuja hadharani na kutoa ushuhuda wao na kusema kwamba whatever is happening kwa nyumba ya P Diddy usiku, tukienda kwa bash ama party ama tukialikwa party huko, hizo si vitu za kuongelelea, kwa sababu kunafanyika majambos ambayo kiukweli hata ukiambiwa unaweza ukatapika. Kuna madocumentaries mengi sana, akina ma 50 Cent walikuja akatuambia in a way that huyu jamaa hata akikusalimia hivi uambua ushtuke tayari, because he's someone ambaye kila wakati anafikiria vitu tofauti. Na I'll tell you that sometime hata P Diddy sio kupenda kwake, ni ile miungu anayoiabudu ndo inamdirect ama inamforce na kumwambia kwamba do ABCD. Ni way that mpaka sahihi unaambiwa ukitaka something like Grammy, yani ukitaka labda taji fulani upewe Afrika ama taji fulani upewe uzunguni, you have to pass through P Diddy. P Diddy wakutembelee ili P Diddy akuingilie. After kwamba ashakuingilia, basi nyota yako wewe kulingana nao wenyewe, nyota yako itang'aa na itasikika, na nyota yako kila mtu atataka kujua mtu fulani amepita na hapo. Sasa kwa ufupi, KG akitaka asikilizwe sana dunia nzima, ama KG akitaka YouTube channel yake iende 1 million subscribers within 2 to 3 weeks, basi itamlazimu ampitie P Diddy. Astaghfirullah, mimi. Okay, this is what I've brought for you, and this is what we're supposed to learn, that let's appreciate whatever God has granted us to enjoy with. Yani tukubali na tushukuru na tutukuze kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa ili tuenjoy, kwa sababu huwa tunasema ama ipo wazi ya kwamba kila mtu ana riski yake hapa duniani, na hakuna mtu yoyote yule, hakuna kiumbe chochote kile, mchawi, mganga, sijui nani, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akazuilia riski yako wewe ambayo umeandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho anaweza akafanya, ataichelewesha tu, ataichelewesha tu, lakini kabisa kamwe hawezi akaizuia ikufikie. So tusing'ang'ane sana kufanya vitu ambavyo vitamuudhi Mwenyezi Mungu. Madam utapata mtu sijui anasema mimi tafadhali nikauze unga, mimi sijui afadhali nikajiuze mwili wangu, mimi afadhali sijui sahii nilale na maogazi. Yeah, those people wanalipwa mshahara. Just the other day we talked about this story of this lady from Dubai ambaye ako na kazi yake anafanya kwenye ndege ya shirika kubwa Dubai na anapata pesa nzuri kama mshahara, lakini because anataka pesa extra ndio akaamua kuingia kwenye mapenzi na kina Oga, this is Western guys, ambapo walikuwa wakimprovide pesa nyingi sana, lakini what happened at last, alipoteza maisha yake kwa sababu hawa jamaa wako na hasira zingine kale ambazo tumeongea tayari hiyo story, no need of repeating whatever we talked about, lakini I think it's a good lesson as KG Chipande fans, we have learned from this. It is what it is. Yeah, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.